Okay, hello guys, habari za wakati huu, na natumaini kwamba mko poa. Okay, leo tena nimekuja tena na short insights ya kile ambacho Bitcoin inakifanya sokoni. So tarehe 1 mwezi huu nilitoa short insight tena kuhusiana na kile ambacho Bitcoin inakifanya na maeneo ambayo Bitcoin ilikuwa imefika na nini ambacho nilikuwa ni expect ambacho kinaweza kikatokea baada ya hayo maeneo Bitcoin kuwa imefika. So wiki hii nahisi ilikuwa tarehe 1 mwezi wa huu Bitcoin ilikuwa kuna maeneo hapa ilikuwa imefika hapa hivi, na nilikuwa nategemea ikifika hapa inaweza ikafanya pullback, na pullback ambayo nilikuwa naitegemea mimi, no, just like ni retracement, nilikuwa nasema ni retracement, so ilikuwa ni retracement, ni retracement. So baada ya kufika kwenye hii zone nilikuwa nategemea itarudi kwenye price za hii hapa kwenye hii zone ambayo ndio 62,000 na kwenye hii zone hapa juu ambayo dola ngapi? Hii hapo, hii ya zone dola 63,000 hadi dola 62,000 hapa, lakini na hii hapa zone ambayo ni dola 66,000. So price imefanya kile kile ambacho nilikuwa nategemea, kwa sababu ilikuwa ni key support, so imefanya retracement na kurudi kwenye hii zone hapa. Lakini ukiangalia vizuri hakuna nani reversal patterns yote ambayo imetengenezwa kwamba inaonyesha kwamba sasa Bitcoin itaanza kwenda juu. Bitcoin itaanza kwenda juu. So mimi kitu ambacho kitanipa confirmations ya na sio moja kwa moja, kitaonyesha tu ile kwamba Bitcoin itaanza sasa inaweza ikaanza kwenda kurudi juu, kwanza kwenda juu ni mpaka mimi nione breakout ya hii price na hapa hii zone hapa hii key resistance kwenye haya maeneo. So hii ina act kama previous kwa mimi, lakini ni previous low, previous high low. Ikifanya breakout kwenye hiyo previous high low hiyo, at least tunaweza tukapata price ikifanya hiyo breakout ya hapo, then kitu ambacho inamaanisha ni hichi kwamba price ije ifanye breakout kwenye hii zone, maybe hata ifike hapa kwenye dola, inaweza ikawa dola 72,000, alafu then irudi hapa kwenye hii zone. So hapa hivi inaweza ikarudi hapo au ikarudi mpaka chini kama hapa hivi. Tukipata confirmation tena, then tunaweza tukashuhudia Bitcoin ikarudi hadi kwenye dola 80,000 na 82,000 na kuendelea huko juu, lakini kama haitafika kwenye hayo maeneo na imefika kwenye hayo maeneo ambayo sana sana ni hii price naiongelea dola 62,000 hapa. Ukiangalia vizuri kama order block fulani, ka order block fulani. So mimi hapa nachotegemea ni confirmation candle ambayo itatupa kwamba sasa this time sellers wanaweza kuwa wameingia sokoni. So inaweza kuwa ni kwenye hiyo eneo au kwa hapa juu hapa hivi, kama ikitokea yafanya breakout, lakini hizo zote zone zinategemea tupate confirmations ya kwamba soko linaweza likaendelea kurudi kwenda chini, au kama hata rudi chini kabisa, lakini inaweza ikarudi kwenye hii zone hapa hivi. So yote yanaweza katokea, lakini just like mpaka tupate ile confirmations candle. Lakini kumbuka soko bado halijatengeneza any reversal patterns ambayo inaonyesha kwamba price ya Bitcoin sasa hivi itaanza kupanda kwenda juu. Ukiangalia weekly, candlestick ya weekly hapa inaonyesha kwamba bado haijafunga, lakini ukiangalia bado masaa machache ambayo yamesalia ya kwamba itafunga saa 6 usiku au saa 9 usiku. So lakini inaonyesha kwamba wiki hii ambayo inaelekea kumalizika ni kwamba buyers walikuwa sokoni na walikuwa na nguvu, japo ilikuwa sio kubwa, lakini walikuwa na nguvu. So I don't know Kama price inaweza ikaendelea kupush kwa wiki inayoanza kesho kuendelea kwenda juu kufikia kwenye hayo maeneo ambayo nimeyataja dola 66,000. Pale kwenye dola 66,000 tupate breakout. Tukipata breakout kwenye hilo zone, ndio tutegemea labda price inaweza ikafanya ikaenda kwenye maeneo ambayo ni ya juu zaidi ya pale ambapo tulikusudia inaweza ikafika kama. Kwa ndio vitu ambavyo na expect kwa wiki ambayo inaanza kesho, tunaweza tukapata vitu kama hivyo sokoni, lakini haya yote yatatokea tu pale ambapo hizo zone au hizo price ambazo zimezitaja itatokea hiyo breakout, tupate breakout ya kama itatokea kwenye maeneo ambayo ni key support, key resistance, tupate confirmation candle ambayo itaonyesha kwamba kuanzia hapo sellers watakuwa wameingia sokoni ili na sisi tuende nao. Kwa hiyo ndo review yangu ya kile ambacho kipo sokoni sana sana kwenye upande wa Bitcoin. Lakini pia ukija kwenye 4 hour hapo, just like ina utofauti sana, ina utofauti sana. Ukiangalia hapa hivi kuna hii zone hapa ambao soko imejaribu kupush kwenda juu, then kuna kakanani hapa kwa kama ka order block fulani, so price imefika hapo, lakini imejaribu kama kukavunja fulani. So for me I expect kwamba soko linaweza likaendelea kupush kufanya retracement ya kwenda juu mpaka kufika kwenye ile price ambayo I think inaweza ikafika, na ikifanya breakout kwenye hiyo price ya dola 66,000 67, ikirudi tena kwenye zone za chini tukapata confirmation, so manake itakuwa imetupa green light ya kwamba Bitcoin inaweza ikaendelea kutengeneza series of higher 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 low. Lakini kwa sasa hivi currently bado ipo kwenye downtrend, hakuna any reversal patterns ambayo mpaka sasa hivi imetengenezwa. Ukiangalia hapo haijatupa, hakuna clear reversal pattern ambayo imefanya hii imetengenezwa. So just like tuendelee kuwa na patience kuangalia zile right opportunity za kuingia sokoni. Kitu cha msingi au vitu vya kuzingatia kama kawaida ni confirmation candle, lakini always trade kuendana na trend, trade against trend. So wale ambao walichukua order za Bitcoin za kubuy kwa sababu ilikuwa imefika kwenye key support, maana yake maeneo kutoka sokoni dola 62,000, dola 66,000, hold mpaka kwenye hiyo zone dola 62,000, dola 66,000. Ikitokea breakout baada ya hapo, subiria soko likifanya nani pullback kurudi chini, then tafuta sehemu ambayo utaona kutakuwa kuna confirmation, ingilia sokoni hapo, chukua pia fursa. Okay, kwangu ni hayo. Uwe na wakati mwema, asante.